E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi sana hapa kwa Juma Lokole. Baada ya Juma Lokole bwana kuwa amezungumza kwamba Mashalove aliigwa na Hamisa Mobetto katika vazi la Sagittarius la watu kutokea Brazil huko. Unaona bwana. Sasa hapa Juma Lokole bwana baada ya kusema kwamba Hamisa Mobetto role model wake ni Mashalove, hapa watu wengi wamekuja kumkataa Juma Lokole na kusema kwamba Masha alionekana kama mganga wa kienyeji, lakini Hamisa alionekana safi, ni kama vile mtu kutokea Brazil. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, ila Juma Lokole wewe una chuki sana, nilitaka nishangae wewe huyu usitafute kasoro. Anasema kwamba ingelikuwa ni ajabu kweli kweli. Lakini hapa Niffer akaona hivyo kwa Juma Lokole hapa. Niffer bwana akawa amejitokeza pia hapa na kusema kwamba Juma Lokole huwezi kuingia mbinguni, labda nisiwe mlangoni pale. So huyu hapa anamwambia Niffer anamwambia Juma Lokole kuwa Juma Lokole huwezi kuingia mbinguni, labda kama nisiwe pale mlangoni. So Niffer manake yeye atakuwa mlangoni pale na yeye ndo atakuwa anapitisha watu ama sijui, lakini Juma Lokole akaja akacheka. Huyu akaja akasema nikikukuta mlangoni na geuza. So huyu hapa anasema kwamba Niffer nikikukuta mlangoni wewe na geuza, kwa sababu kwamba mimi ndo nitakuwa mapokezi pale mbinguni, kwa hiyo ajipange. Huyu akaja akasema pia kwamba we naye ni mnafiki tu Niffer. Huyu akaja akasema Niffer, ukiwa star lazima kucomment kila sio lazima kucomment kila kitu ukiwa star. Anasema kwamba unashusha brand yako, hasa hapo unaposema star mwenzio. Anasema kwamba hapo hasa hapo anaposemwa star mwenzio, we una comment nini? Pita kama hujaona. Yakaja akasema pia kwamba sasa Juma Lokole utakuwa umepata degree ya umbea wewe, kwa sababu kwamba Niffer umefurahi mwenyewe Hamisa Mobetto kusemwa vibaya, sio? So hapa watu wameanza kumvaa pia na Niffer kwamba bwana Niffer, kwa hiyo umefurahi mwenyewe Hamisa Mobetto kusemwa vibaya au? Kwa sababu kwamba Niffer acha unafiki, kwa nini usinge comment, kwani usinge comment ungekufa bichwa kubwa wewe. Yakaja akasema Niffer hivi kwamba ipi unayoizungumzia wewe, mbingu ipi unayoizungumzia wewe? Yakaja akasema Niffer, tafuta fekero my dear, usijishushie brandi kwa sababu ya hawa mbwa kina Juma Lokole. Yakaja akasema kwamba kibaya kuiba kufuatisha nao uzalendo, sijui maana gani wewe. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba Niffer, kwa hiyo kwa akili yako inakwambia kabisa mtu anaye Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba mtu kama wewe kwamba eti kwa wewe kwa akili yako kabisa unahisi mtu kama wewe utanusa hata mawingu. Subutu. Anasema kwamba kabrini tu malaika wawili wataanza na wewe kukusurubu. Huyu akaja akasema kwamba Niffer hata kunusa mbingu huwezi kabisa. Yakaja akasema kwamba anasemaje wewe? Anasema kwamba Niffer, kumbe na wewe ni kanafiki. Anasema sikutegemea kuona komenti yako hapa isee kutoka kwako. Kwa sababu kwamba Niffer, kwanza mimi nawaza mimi naweza andamana huko huko mbinguni nikikukuta huko. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Juma Lokole Juma ni mkeleketwa balaa. Anasema kwamba kimemuwasha nini kujipostisha, sijapenda. Yaani wewe Juma Lokole, Masha kavaa satini, Misa kavaa madini, unawafananisha kweli Juma Lokole? Unamkosea Hamisa bwana. Yakaja akasema pia kwamba acha kufananisha Hamisa na Mbugila, Mbugila, Mbugila. Yakaja akasema sijapenda Hamisa akamfunika alomuiga. Yakaja akasema kwamba hata kama amemuiga ila Hamisa Mobetto kamfunika kiukweli. Kwa sababu kwamba ila huyu dada bwana unamuelewaga sana Juma Lokole. Sema ndo hivyo, huwezi kumposti maana kibarua chako kitanuka. Kwa sababu kwamba kutangulia sio kufika mzee. Mashalove katangulia ila Hamisa kafika. Mashallah, mtoto ndembe ndembe, mkate laini bila chai. Mtoto ndembe ndembe, mkate laini bila chai. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba Nyamasha ni mtaa wa Kongo.
Lakini anaonyesha kwamba ya Masha ni mtaa wa Kongo, hata migao yake inaumiza hata ming'ao yake okay, inaumiza macho, kichwa mpaka akili. So hapa anasema eti nguo ya Masha unaipata pale mtaa wa Kongo. Nasema kwamba lakini ya Hamisa Mobetto unaipata nje ya nchi huko. Sema kwamba ming'ao ya nguo ya Masha inaumiza macho mpaka kichwa mpaka akili. Mwingine pia akaja akasema, ila we Juma, si ulisema Hamisa Mobetto anavishwa pete kwenye birthday yake, mbona kimya kimya? Anasema kwamba yani umbea wako ni wa uongo kweli yani. Pia akaja akasema kwamba umbea wa kweli kwa dada wa taifa tu peke yake, huku kwingine ogopa matapeli. Huyu akaja akasema kwamba umemuona mpenzi wake Rick Ross, Hamisa Mobetto hatuliagi na wanaume kabisa jamani. Yakaja akasema kwamba ulitaka atulie naye kwani ni babake mzazi yule. Yakaja akasema kwamba hivyo Juma Lokole, unajua ile nguo ya Hamisa Mobetto bei yake, yani ile nguo ni mshahara wako kwa mwaka mzima pale WCB. Yakaja akasema sababu ni mwanamke ana mabwana wa kumnunulia. So hapa anasema eti hivi kwa sababu Hamisa Mobetto ni mwanamke ana mabwana wa kumnunulia, kwa hiyo Juma Lokole hata asitishike. Yakaja akasema pia kwamba ulinzi wako ninao mimi ninaye kuhoji. Akaja akasema pia kwamba huyu jamaa ana mdomo jamani. Kwamba bwana Juma Lokole ana mdomo kweli kweli. Yakaja akasema kwamba Hamisa role model wake Mashalavu. Yakaja akasema pia kwamba oh, kweli Hamisa Mobetto kamuiga Mashalavu. Yakaja akasema kwamba oh, una wazimu wewe Juma Lokole. Kwa sababu kwamba kumekucha jamani. Kwa sababu kwamba mbona pambe tu. Kwa sababu kwamba wewe Juma Lokole ushindwe, lile vazi la Mashalavu na Hamisa Mobetto ni vitu viwili tofauti. Yakaja akasema pia kwamba mbona zile nguo zipo tofauti jamani. Yakaja akasema si kweli, nadhani Hamisa Mobetto kamuiga mdada wa South Africa, jina anaitwa Tebogo.